Tuzo yangu ya mwimbaji bora wa kiume wa gospel nadhani naweza nikajipa mwenyewe kwa sababu naijua historia yangu nilikotoka na mpaka hapa nilipofika, changamoto nilizopitia na yale Mungu ambayo ameyafanya. Nimekuwa excited, yani nimeshangazwa na yale mambo ambayo Mungu amefanya, kwa sababu kuna baadhi ya vitu nilikuwa siwezi nikavifanya. Nilikuwa hata hela ya kutengeneza graphics sina, lakini Mungu akainua watu wawili watatu wakanisupport, nikatengeneza graphics, wakatokea watu wangapi. Kwa najua ni wapi nimetoka na ni kipi nimekifanya kwa ugumu, ni kipi nimekifanya, ni kipi Mungu amenisaidia zaidi kukifanya. Kwa nadhani ningeweza kujipa mwenyewe. Tuzo yangu ya mwimbaji bora wa kike ningeipeleka kwa dada yangu anaitwa Rachel Sami, ni anafanya gospel pia, ni dada ambaye nimefahamu changamoto zake baadhi, nimefahamu maisha yake kiufupi, sijafahamu kiundani zaidi, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tumeshare pamoja, nimeona maisha ambayo mimi nimeishi na yeye ambayo ameyaishi. Naona kama ni maisha ambayo yana relate kidogo, yanahusiana kidogo, kwa ningempatia yeye moja kwa moja. Nampenda sana kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye amenisupport sana pia. Mimi kuja Dar es Salaam, yeye pia alini encourage sana. Kuna kipindi nilikuwa sina hela hata ya nauli, lakini alinisaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa ningempatia yeye kwa sababu ya moyo wake. Alikuwa hana, lakini alikubali kushare kile kidogo alichokuwa nacho pamoja na mimi. Kwa ningempatia sister yangu anaitwa Rachel Sami. Tuzo ya mwimbaji bora wa injili anayechipukia ningeileta kwangu pia, kwa sababu ambazo nimezitaja hapo nyuma. Nilikuwa nashindwa kufanya baadhi ya vitu, lakini Mungu amenisaidia nimeweza kuvifanya. Sidhani kama nachipukia, nachipukia kwa sababu baadhi ya watu ndo wanaanza kunijua, lakini naamini kwa Mungu mimi sichipukii, yeye tayari ashanitengeneza na ashanijua toka kabla hata sijazaliwa. Kwa hiyo nachipukia ni kwa maana ya baadhi ya watu kuanza kunifahamu sasa, kwa huyu ndo Obby Alpha, kwanza tumpe sikio tumsikilize na nini. Kwa tuzo ya mwimbaji bora wa kiume anayechipukia ningejipatia mwenyewe pia. Tuzo yangu ya wimbo bora wa injili wa mwaka ningeupa wimbo wangu unaitwa Ombi Langu. Ombi Langu ni wimbo ambao umebeba ujumbe ni maswali ambayo nilikuwa nikimuuliza Mungu. Nilikuwa na maswali yangu mwenyewe personal kuhusiana na habari ya huduma yangu. Nilikuwa nazungumzia habari ya madhabahu, kuwa kuna madhabahu zinaua, madhabahu zinafufua, madhabahu hizo hizo zinakuza na madhabahu hizo hizo zinadumaza. Kwa namuomba Mungu kuwa nisije nikaanguka kwa matapeli, mwishoni nikaondoka kwenye ukweli wako, nikawekewa mikono, kumbe wanabeba nyota. Nimefika kikomo na muhitaji yeye Mungu peke yake. Huu wimbo nimeupa ni wimbo bora kwa sababu ni wimbo ambao pia ulikuwa unanisumbua sana moyoni. Ni wimbo ambao ni mpaka pale ambapo nilikuja kusikia neno kutoka kwa baba yangu wa kiroho akizungumzia habari ya madhabahu. Kwa madhabahu ni kama maagano. Kila madhabahu Mungu ana maagano yake. Ukienda kwenye madhabahu ambayo sio ya kiungu, basi Mungu hahusiki. Kwa hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ukishaenda kwenye hilo eneo ni lazima tu utateketea. Tuzo yangu ya waimbaji bora wa injili wa kongwe ningeweza kumpatia baba yangu Ambwene Mwasongwe, kwa sababu nimekuwa nikimsikiliza toka nikiwa mdogo mpaka sasa hivi, nimekuwa na mimi naendelea kukifanya hichi kitu na bado naendelea kumsikiliza. Sijamjua vizuri zaidi, sijapata nafasi ya kukutana naye, lakini nyimbo zake zimekuwa ni nyimbo ambazo zimekuwa zikiniweka kwenye maswali mengi sana hata mimi. Na najitahidi sana kusikiliza nyimbo zake, nakuta ni nyimbo ambazo zinazungumzia zaidi ya awareness ya maisha ya kawaida na maisha ya kiroho. Kwa ni mtu ambaye anani-inspire sana sana. Kwa tuzo yangu ya mwimbaji bora wa injili kwa wale ambao ni wakongwe, lakini yeye amekuwa ni wa kisasa mpaka sasa hivi. Kwa ningempa Ambwene Mwasongwe.
Tuzo yangu ya kikundi bora cha gospel kwa mwaka huu hapa ningewapa The Survivors Gospel Choir, kwa sababu nyimbo zao zimekuwa ni nyimbo ambazo zikinibariki hata mimi kwa namna moja au nyingine. Napenda hatua yao, napenda kile kitu wanachokifanya. Pia na baadhi ya watu ambao nafahamiana nao ambao wako kwenye hicho kikundi ni watu ambao wanaelewa ni nini wanakifanya, ni watu ambao wana hofu ya Mungu pia. Kwa tuzo yangu ya kikundi bora cha mwaka kwa mwaka huu wa 2022 ningewapatia The Survivors Gospel Choir. Mtu ambaye napenda kumshukuru kwa huduma yangu, kwa mchango wake, au ningeweza kutoa tuzo ningempa tuzo, ni mama yangu, kwa sababu toka nipo shuleni hakuwahi kunizuia mimi kuimba. Alikuwa anapenda tu nisome, lakini hakuwahi kunizuia mimi kuimba. Hakuwahi kunikatisha tamaa. Alikuwa anapenda kile ninachokifanya, lakini kwa sababu ya uwezo tu mdogo wa kifamilia na nini hakuweza kunisupport. Lakini napenda kumshukuru sana sana kwa sababu amekuwa na mchango mkubwa sana. Mpaka sasa hivi amekuwa akinipigia simu, vipi mwanangu, unaendeleaje? Kipi kigumu, kipi kirahisi? Anaingia kwenye maombi, ananiombea. Kwa hiyo ningempa mama yangu. Namshukuru sana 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 kwa moyo wake, na natamani wazazi wengine pia wangeweza kuona ule mzigo aliokuwa nao mama yangu kwa kukubali kubeba huduma yangu. Alikuwa anatoa ada za shuleni, lakini hakuwahi kunizuia mimi kuimba, wala hakuwahi kunifokea kwa nini unaimba utafeli na nini. Kwa tuzo yangu au mtu ninayemkubali kwenye huduma yangu hii kwa mchango wake mkubwa sana ni mama yangu. Kuna watu wengine ambao wananisupport, lakini mama yangu ni the best sana.